Huzuni kwa roho zao, wakawa wanamwombea katika siri, naye Bwana akasikia. Leo ninakunenea, Bwana sikia maombi yako, angalia hali unayopitia, Bwana akubadilishie, Jehova akubadilishie, asikubali tena uteseke, asikubali tena madharau ikupate, kwa maana enough is enough. Nasema imefika mwisho katika jina la Yesu. Sema nimekataa. Bwana asifiwe. Unaweza pata msichana mzuri sana, ni mweupe na hata ni mrembo zaidi, lakini hajai kuwa na hali ya kuolewa kwa sababu amefungwa, kwa sababu ndoa imefungwa, hakuna mahali anaweza akaenda afanikiwe. Haleluya! Kwa sababu ni kifungo imetumika. Kwa hivyo na yeye asiporekebisha na asipojielewa yale maisha na kazi yake itakuwa baya na itaharibika. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni lazima ung'eng'ane na useme, mimi sitaishi katika ugonjwa, mimi sitaishi katika kuteseka, mimi ninapokea furaha za Mwenyezi Mungu. Ambia Saitani, mimi naenda kumfanyia Mungu kazi katika jina la Yesu. Haleluya! Usikubali hiyo hali. Haleluya! Huyu jamaa Yesu alipokuja, nataka uone madharau ya mapepo. Yesu alipokuja, yale mapepo ilitambua Yesu. Haleluya! Ikamwambia usituhangaike, usitutese. Haleluya! Kwa maana ilielewa inatesa huyo mtu, na mimi leo ninaamurisha yale maisha unakaa, Yesu mwana wa Mungu aliyoniita, aliyofanya niongee siku ninaongea, nasema leo akusukie, leo akutembelee, atembelee hali yako ibadilike, atembelee mambo zako ibadilike katika jina la Yesu. Haleluya! Kwa sababu sisi ndio tunakataa kumwendea. Tukiendea baba yetu, ukisoma katika Yeremia 32 mstari wa 3 inasema ya kwamba tukimwita naye atatuonyesha mambo makubwa na mambo ambayo hatujaiyaona. Bwana asifiwe, na atatushughulikia. Lakini sisi tumekataa kumuita, tumekataa kwenda kumwambia shida zetu. Anasema unao 7:7, yale tutaomba tutapata, atiombeni na nyinyi nitampea. Lakini Wakristo wameridhika. Haleluya, wamerelax. Kwa hivyo hakuna kitu kizuri kwao kinafanyika, wamerelax. Yaani mtu anakubali yale maisha yako naye. Kwa hivyo Mungu ana makosa, makosa ni yako, kwa sababu baba yako usipomwambia kile nataka hawezi akaelewa. Ni lazima umuendee na ujitayarishe kwenda kwake, na yeye nimwambie baba yangu, nimechoka na haya maisha, nimechoka na yale mambo ninapitizia, nimechoka na kumuuliza na kukomba, nimechoka na kuteseka, nimechoka na huyo ugonjwa, na Mwenyezi Mungu ataingilia na atakukomboa. Bwana asifiwe. Kwa maana ukimwendea ataelewa, lakini ukubalisha mapepo iishi kukaa kwako, itazidi kuzaana zaidi na kuongezeka, na utazidi kuatika hali ya kuumia. Bwana asifiwe. Siku moja nikapigiwa simu nikaambiwa mke wangu amekufa, alikuwa anapewa mtoto ambaye unaona hapa. Mimi si ya kwamba ameshikwa. Ninasema mahali umeshikwa katika jina la Yesu ufunguliwe. Ninasema ufunguliwe. Ninasema ufunguliwe. Kwa sababu Saitani kuna hila anatumia ujanja. Bwana asifiwe. Anaelewa kweli nyumbani amukuwa muolewe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo na make sure kama uliolewa hautaifurahia. Bwana asifiwe. Naye anajua atakuumisha na ugonjwa. Utalala kitanda mzuri, utalala nyumba mzuri, lakini utakuwa hauna amani. Huwezi lala mpaka asubuhi kwa sababu mwili inakutesa. Haleluya. Na wewe ushughulikie ile hali. Bwana asifiwe. Unakubaliana nayo. Bwana asifiwe. Ni lazima ukubali ukataa hali unakaa. Bwana asifiwe. Hivyo tumia nguvu uko nayo vizuri. Bwana asifiwe. Kwa sababu hata Lazaro alipofunguliwa na Yesu, kama hangefunguliwa miguu, alikuwa amefungwa miguu na mikono na alafu na uso. Kama hangefunguliwa, haleluya, ikibaki namna gani?